Ni katika harakati za mamia ya wenyeji kuharakisha kuelekea manyumbani kabla ya saa za kutekelezwa kwa amri ya kutotoka nje. Wengi mjini Eldoret wakizingatia amri hiyo na wafanyabiashara katika soko kuu mjini Eldoret kufunga biashara zao mwendo wa saa 9 za mchana.
Singeona ni vizuri tuweke time ya kusema ya kwamba time ikuwe saa fulani, saa 1, na security wahakikishe pia wananchi wote wako salama mahali tunaishi.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara walikuwa na lalama za baadhi ya askari wa kaunti kuwapora na kuwanyang'anya kipato chao cha siku.
Wezi nao wametake advantage. Wakati askari wanakuja kutuambia tutoke, nao wanachukua. Kama kuna msichana alichukuliwa kibeti na pesa yake yote, alikuwa na 20,000 ikaenda. Kuna mfanyikazi mmoja wangu alipokuwa akienda kazini alivamiwa, hakuelewa kama ni maaskari ama ni wezi, akaweza kunyang'anywa simu.
Atuwachie tu tuuze penye tunausanga, ndio tupate hata hangaa ya kulea watoto yetu. Tuko na watoto na wameanza kulala njaa. Ukiweka chini anakuja anapepa.
Mwenyekiti wa soko hilo Zakari Maina anasema mali ya wafanyabiashara kadhaa iliibiwa jana kwenye pilikapilika za watu kwenda manyumbani, jambo ambalo serikali inastahili kuzingatia.
Maafisa wetu ama county commissioner aweze kudumisha upande ya security, kwa sababu tunaona watu wanaanza kuporwa. Kama tunaambiwa mtuende nyumbani, unakuta mizigo tena inaibiwa, hatujui ni nani wanaibiwa wale, hata kwa soko watu wanaibiwa hata na kupora wale watu wengine. Tunaomba tu security ikuwe hali ya juu, kwa sababu tunaona hiyo ndio itaweza tuweza kutuweka uhuru katika hii mambo ya curfew.
Licha ya wafanyabiashara hao kukubaliana na amri hiyo, wanaofukua, kuna baadhi ya watu ambao wanajiita walinda usalama ambao wanachukua fursa hiyo na kuweza kuwapora mali yao. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.